Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Yaani villagers wa Mawego, Mawego iko Homa Bay County. Huko ndio kwa kina Albert Ojwang, yule mwenye alimalizwa akiwa cell. Hamjui jokes na hamchukulii mambo ya serikali serious. Yaani mshachoma police station ya Mawego, Mawego police station mmeichoma. Hamuogopi mkono ya serikali refu? Ama mmechoka? You are tired. Eje kweli we are tired. No threats. No threats. No threats or warning from anyone in this country itatuliza ile hasira watu wako nayo. So to Mawego residents, Mawego villagers, Mawego Polytechnic students, ero uru kamano, asanteni. You've done wonderful. Malaika mbinguni sahii wamefurahi. Thank you very much. Nonsense.
Mawego Police Station imechomwa na wale vijana walikuwa wamebeba mwili ya marehemu Albert Omondi Ojwang. Police station imechomwa mazee, imechomwa. Sasa mi swali langu ni Peter Opondo Kaluma, wewe ndio unaongea mbaya kama mwenye hajasoma, eh? Wale vijana wamechoma Mawego Police Station penye Albert Ojwang alitolewa nyumbani alafu akapelekwa hapo, wamechoma hiyo Mawego Police Station. Sasa wale wamechoma hiyo police station ni Wakikuyu? Wale ni Wakikuyu? Acha niambie watu wa Kenya, wa Kenya, wa Kenya, tuseme tu kweli, tuseme tu kweli. Kila Mkenya amechoka na hii mambo ya kuua ua watu ovyo ovyo na serikali. Wakenya wote wamechoka. So watu wa ODM waache kulecture watu. Watu wa ODM wanyamaze zi. Wale vijana wamechoma Mawego Police Station, wametoka Kikuyu, wametoka Central, wametoka Nairobi. Acheni kutupima akili watu wa ODM. Watu wa ODM, mi wacha niwaambie, nyinyi ndio mnaleta mambo ya ukabila. Unajua Wakenya, kuna kitu inaitwa ODM, alafu kuna kitu inaitwa Wajaluo. Hizo vitu ni vitu viwili tofauti. Kuna Wajaluo hawako kwa ODM. Yes. Tangu waingie kwa broad-based government, kuna wale ambao hawako kwa ODM. Walisema watu wa ODM waende peke yao. Sasa police station imechomwa Mawego. Sasa watu waambie kama wale walitoka Central. Wale MPs wa ODM wanaongea, yani ni kama dunia inaisha leo. Wajirekebishe, wajifundishe siasa. Eh? Wajifundishe siasa. Wasiongee tu ovyo ovyo ati watu wanaongea. Wengine wanaongea yani hawajui kama kesho pia ni siku. Wanaongea kama dunia inaisha leo. Mtu kama Peter Opondo Kaluma ni mtu mkubwa, amesoma, anasema ye ni lawyer. Eh? Murkomen. Siku hizi Wakenya, hawa lawyers ndio wanatuangusha chini. Hawa lawyers ndio wanaongea kama wale ambao hawana akili. Hawa lawyers ndio wanataka nchi ichomeke. So Wakenya, mi nimefurahia sana hao vijana wameenda wakachoma Mawego Police Station na waendelee kuchoma zingine huko Homa Bay. Na mi najua hata kesho bado tutakuwa na vurugu, itakuwa kukimbia hapa na pale. Hiyo najua lazima, lazima, hiyo ni area yetu. Najua lazima ifanyike, vurugu itakuwa. So mi naweza ambia vijana tusinyamaze, tusinyamaze. Millennials, millennials na Gen Zs, tusinyamaze, tuamke, tuamke, tuamke. Hii mambo ya kuuaua watu ovyo ovyo na hii serikali tustopishe immediately. Eh? Hawa wajinga waende home kabisa. Asanteni sana, mi sina mengi la kusema. Asanteni sana.
Hiyo design mmepigisha Albert Ojwang raundi moja ya mwisho mpaka stage alibukiwa. It's a good thing. The only thing I am waiting for, ninataka kungojea upuzi Ama matope yenye itatoka kwa mdomo ya Murkomen. That is the only thing I'm waiting for. Secondly, I'm also waiting for the person they will throw the blame to. Nataka kusikia ni nani alimobilize. The youth of Homa Bay County around Mawego Police Station are hurt because the so-called perpetrators who were linked to Albert Ojwang's death are still around walking freely. Mimi na wewe tunajua ni akina nani. I should not even explain.
Hello mafans wangu, umeona mimi nilimwambia watu Jaluo unaweza kutrust kwa vitu zingine, lakini si kupiga kura. Leo walikuwa nasema ati oh, Wakikuyu nini, Wakikuyu nini. Wale wamechoma police station ya Mawego mahali Albert hapo hapo tu karibu na kwa kina Albert, ni kabila gani? Jaluo Gen Z ndio wamechoma, youths wamechoma Gladys Wanga akiangalia tu hivi, na wamechoma wakiandika mabango inasema Ruto must go, then Ruto one term. Sasa pale walikuwa wanachoma ni Wakikuyu, wale wale walikuwa wanachoma ni Wakikuyu. Nilisikia wengine walikuwa wanasema oh, wacheni Wakikuyu wachome. Bwana, watu ndio wamechoka na Ruto. Na nataka kuambia Gaucho, kama we ni mwanaume enda kwa matanga ya Albert. Kama we ni mwanaume endeni kwa matanga ya Albert. Endeni. Endeni, wale watu wanasema 10 bila break, endeni. Ungepatikana pale ndugu yangu, wewe ungekuwa matata. Wanasemanga oh, Ruto 10 bila break. Umeona tu dalili ya mvua ni mawingu, ndio ile. Wakachukua bodi kwa gari mbio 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 mpaka kwa police station. Lakini kitu nimegundua, hii Central ya Nairobi ingekuwa Luoland, ndugu yangu, hii kitu ingekuwa hiyo kitu ndio nimegundua. Na hii kijana anaitwa Albert, damu yake ni nzito. Huyu jamaa bado ataenda na watu wengi sana. Kitu na nimeona huyu jamaa ataenda na watu wengi sana, hata kuna mkubwa anaenda naye. Kama hii bado hajaingizwa kwa mboma na watu wameshachukua hiyo kitu sanduku yake mbio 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 mpaka hapo. Ona hapa chini vile kitu inafanyika huko Mawego. Ona na bado wajasema mchanga kwa mchanga, itakuwa aje? Huyu jamaa itakuwa aje? Huyu jamaa atafika mbinguni, Mungu, malaika atamwambia rudi dunia, ende rudi ombe, ulete wale watu walikuua. Ndugu yangu Ruto, we ni one term. Au ilishinda Gladys Wanga, ilimshinda after kupewa vijana ati ni 500. Hakuna. I'm telling you the truth. Hii kitu nasema hapa Nairobi inasemeka huko nyumbani. Ruto ni one term. Jaluo hatakubali. Huyu Jaluo ni mtu mbaya bwana, wewe hujui kabila yangu, hujui. Unaona hao watu kwa umbali, wachana wale wako hapa wananitusi, wanasema oh, ni mdomo tu, lakini ground ni kubaya, kubaya. Ruto ground ni kubaya. Ruto wewe ulifanya mbaya kufukuza Gachagua kwa government yako, ungekula vizuri, lakini Gachagua pia nimeona hapa Western pia wamejam. Ruto wewe ni nyumbani, uwe sisi wafanywe nini? Raila anakudanganya, watu wake wataki stori zake. Umeona Homa Bay wamekataa, wamechoma. Walikuwa nasema oh, Murang'a, oh nini. Wale ni Wakikuyu walikuwa wanachoma pale, ni Wakikuyu, ni Wajaluo, na wanachoma wakisema ni one term, wamechoka. Gladys Wanga amekaa hivi, amekaa hivi, anaangalia, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya.
Sasa si mwili ya Albert Ojwang imefika, imetoka Nairobi, imeshapigwa transfer mpaka Nyanza. Sasa kufika huko Nyanza, wajamaa wakasema na ngoja kwanza before Albert Ojwang aende Nairobi, kwani alitolewa wapi? Si hawa jamaa wamechukua hiyo mwili wanaibeba literally ikiwa kwa sanduku, wanaipeleka kwa the last police station yenye alikuwa the first one yenye alikuwa booked huko, ndio sasa akachukuliwa akapass. Mawego police station vijana karibu a good number of thousands wameambatana moja kwa moja sako kwa bako mpaka we are not familiar. Tulifikiria tu watu wa Nairobi ndio wa huko, sasa wote wanaenda hiyo police station manze. May his soul rest in peace. But hawakumfanya poa manze.
Ona, raundi hatutaki mchezo. Alishaombewa jana, anaombewa nini sasa hii? Tunapeleka home, huyu ni mtu wetu, si mtu wao. Ndio maana walimuua. Tunataka mtu wetu. Tunataka mtu wetu. Hatutaki.
Mwenye ako karibu na Kipchumba Murkomen, mwambie police station imechomwa leo. Mawego police station, ile police station iko karibu na kwa kina Albert Ojwang marehemu, penye Albert Ojwang alitolewa kwao, alafu akapelekwa kwa hiyo police station, ndio wamchukue na Subaru wampeleke mpaka Nairobi. Mwambie Kipchumba Murkomen hiyo police station imechomwa, imechomwa. Mawego police station imechomwa. Tulitishiwa hapa, ukikaribia police station utapigwa risasi gani? Eh? Unawezana na vijana? My friend, saba saba. Kama Mawego police station imechomwa, kwani bado nini hapa Kenya? Bado nini? Bado nini hapa Kenya tena? Na Kipchumba Murkomen tangu aongee hajamaliza hata wiki. Hajamaliza hata wiki. Ndio leo ni wiki. Mawego police station imechomwa. So my friend, watu wamechoka. Watu wamechoka na hii tabia ya serikali. Na huko ni Homa Bay, my friend. Huko ni Homa Bay, kwetu huko Homa Bay. Sasa kumaanisha Wakenya hawataki mambo ya wanasiasa. Wakenya hawataki mambo ya wanasiasa. Wanasiasa wanapiga mdomo, wakishachukua pesa wanaweka kwa mfuko, wanakuja kudanganya Wakenya. Hiyo imeisha bwana. Watu wa ODM, iliisha, iliisha, iliisha. Kesho ndio tunawaonyesha madharau kwa hiyo matanga. Kesho ndio tunawaonyesha madharau kwa hiyo matanga watu wa ODM. Kesho MP hata moja asikaribie matanga ya Albert Ojwang.
Yes, kidole, sambusa, chips, karanga, mayai. Hebu nuseni. Mnasikia moshi? Ni Mawego Police Station pale mahali Ojwang alipelekangwa. Mayouth wa Homa Bay kufumba kufumbua, shwa. Ni moto, ni moshi, ni kiberiti, ni kererebe. Police station hamna. Hai! Ati mlisema tukikaribia hizo mastenje tufanyiwe nini? Iko nini? Iko moto, iko fire, iko kiberiti. This revolution will and must be televised. Thank you.
Bana, kinachoendelea Kenya, kilichotokea ni kwamba mwili wa marehemu Albert Ojwang ambaye alichukuliwa na polisi afu kule kituoni akapigwa na nini, mwisho wa siku akawa amefariki. Sasa anatakiwa akazikwe. Gen Z wamekataa mwanangu bana, mwili hauwezi ukapelekwa homestead kwa ajili ya kufanyiwa sijui nini maandalizi ya maziko na nini. Tunatembea nao kituo cha polisi mpaka kituo. Mzee anakwambia tushatembea vituo kibao, twendeni tukamzike. Gen Z wamegoma.
Vijana wanataka mwende station kwanza.
Station sasa tunaenda na tumetoka mbali. Stations nyingi tumepita. Tumeongea yale tunayoweza. Hakuna kitu tutaweza kusaidia katika station. Muhimu ni kuona ule mwili, tumwachie Mungu mambo mengine.
Umejaribu kuongea nao na vijana?
Sasa nimejaribu kuongea nao na hawa wanaumia. Tokea jana hawajakula hawa.
Bana, umewaona kwanza hao Gen Z walivyokuwepo wengi kwenye msiba wa Albert Ojwang? Wengi kichizi, nyomi. Wamekichoma kituo cha polisi hapo Homa Bay. Babake.
Kwa diss zote za Afrika, Kenya, hii picha itakuwa inatumika kutupiga vita vibaya sana. Nigeria, Tanzania, Uganda.
Mbona mnapea hawa watu content ya kututandika online war? Sasa hii ni nini? What is this bwana?
But some people thought that Albert Ojwang's burial would follow the normal Luo funeral syllabus ya choir, speeches, eulogy, kuchamo chapat na kuenda home, lakini wapi? Plot twisted like a Nigerian movie to the suit-wearing Luos shouting that we are in government with their chest louder than a generator. Relax. This wasn't about tribes or positions. This was about one Kenyan, Albert Ojwang, who was tortured and killed by the same police meant to protect him. Let's stop dancing around the truth. Police brutality is the real enemy. Tribalism is expired. Let's be in both one. Uwinya maber.
Guys, hii nayo ni uchungu. Saa zingine tukirudi nyuma, ona mwili ya Albert Ojwang, wana youths wameichukua wanaipeleka police post. Penye hiyo siku akishikwa siku ya kwanza alipelekwa. Inakubalika, inakubalika, mnaweza ona na ni ukweli, ni uchungu. Ona watu wote wamejitokeza saa hizi. Ona venye Ojwang amechukuliwa, yani Ojwang anapelekwa nyumbani kwao kwanza, ndio tena amechukuliwa anapelekwa kwa police post. Mnaweza ona hapo police post pia, police post mkiiona vizuri, mnaona moto, moto ishakuwa hapo. Alafu niwaulize kitu moja. Ndio hii police post night tumeichoma. Tuseme vitu ifanyike usiku ama wale uwezi wa ng'ombe waende waibe ng'ombe usiku. Tutaenda kuripoti wapi? Najua uchungu naye ni uchungu, uchungu naye ni uchungu, lakini action hadi police post imechomwa. Wana youths we maGen Z Kenya wanaogopa ni kuoa pekee.
Kesho Friday, Albert Ojwang anaenda kuzikwa, lakini ule mwenye alitumanisha Albert Ojwang ashikwe na aletwe Nairobi auliwe hajashikwa mpaka saizi. Alafu kesho utaona governor, MCA, MP na other ODM leaders watasimama kwa hiyo matanga kusema oh, kusema sijui nini. Watu wa Homa Bay, kesho msikubali mtu yoyote, mwanasiasa yoyote aongee kwa hiyo matanga, kwa sababu hawa wanasiasa, kwanza huyo governor angekuwa serious, angekuwa amehakikisha Eliud Lagat ameshikwa. Sasa kesho kilio ni moja, Homa Bay, arrest Eliud Lagat, arrest Eliud Lagat, arrest Eliud Lagat, justice for Albert Ojwang. Hatutanyamaza hadi haki itendeke. Na tarehe 7 Wakenya wote wanasimama na kuungana kwa kilio kimoja, Saba Saba, kusema polisi lazima waache kutuua, na wale wote ambao wametoweka, wale wote ambao bado wameshikwa na polisi na hawajasalimishwa katika koti, wote waachiliwe. Abductions is not a lawful thing. We want to live in a country where we are not afraid to say the truth. That is the country we want to live in. So Saba Saba, Kenyans are rising and occupying everywhere. We're occupying all towns, we're occupying all police stations, we're occupying Safaricom HQ kwa sababu hao ndo wanatupeana. We're occupying DCI HQ kwa sababu hao ndo wanatutesa. Homa Bay, kesho mwakilisha. God bless Kenya.
Kumbafu wewe, kumbafu wewe. Vijana, mimi sasa nataka niwaambie Saba Saba imefika. Saba Saba imefika. Sasa nyinyi mfanye tu makosa, mjipange vibaya. Maskari wanakuanga wamejipanga mapema juu wanajua maandamano iko. Nyinyi mnaanza kujipanga usiku, asubuhi hata mnaenda maandamano. Fanyeni hivi, tuanze mapema. Tuanze mapema. Hiyo curfew yenye nasikia wameweka, tuzuie mapema. Saa 7 tukue town. Unaona hapa CBD, msisimame hapo. Hapo ndio wamejua tunaanzianga maandamano. Msijaribu hapo, watamwaga. Watamwaga maskari mapema. Hiyo ndio tutaki. So what, alafu country bus msijaribu baba. Country bus sasa ndio mbaya. Ndio mbaya, msisimame hapo. Hapo maskari wanakuwa wamewekwa kwa hizi magari hapo wamejificha na marungu hivi. Ukiingia wanakuchukua na kwa Land Cruiser. Wanakuweka kwa lori wanakupeleka ndani. Usijaribu. So kwa hizi vijana nataka tukae tutengeneze meeting. Tuanze mapema saa 7 za usiku tupate pale town. Penye tunajua tutakutana. Msiseme penye tutakutana. Maskari lazima tuwashinde. Saba Saba lazima tu win. Lazima tu win kwa sababu maandamano tunashindwa kila mara. Tunashindwa kila mara. Kila siku tukienda vijana wanakufa. Kila siku tukienda tunakufa. Pia sisi nataka tujitolee. Tuwekwe hata maskari hata kama ni saba. Tuwekwe hata kama ni saba. Nyinyi mnaona tutakuwa tunashindwa kila siku na sisi ndio wenye Kenya. Sisi vijana ndio wenye Kenya. Tumewaandika kazi hao watu, hao maaskari. Alafu wanakuja na turungu hapa ati, oh, wanataka kuvuruga watu hapa. Wacha tuone sasa Saba Saba. Saba Saba imefika. Wacha tuone ni wakina nani watashinda. Sisi tushajipanga. Mimi sasa leo niko na mkutano usiku. Please mkuje.
Nataka tupange vile ambavyo maandamano ni itakuwa saba saba. Saba saba pale lazima town kuwake moto. Lazima. Na watakimbia. Leo raundi hii maaskari watoka mbio. Hao. Kumbavu nyinyi. Lazima mtajua raia haitaki mchezo. Ati mnaweka curfew. Wewe unifungie curfew. Wewe saa 7 za usiku tutakuwa town. Tuone sisi na nyinyi nani wako na nguvu. Kumbavu nyinyi. Kumbavu.
Tunalala nawe, naamka nawe, natembea nawe.